Asifiwe. Kwa hiyo itashangaza mtu ambaye ni Mkristo ameokoka, alafu maneno yake hayana neema. Maneno yake anayosema huko mtaani, ukimsikia mtaani na ukimsikia kanisani watu wawili tofauti. Lakini Paulo anasema siku zote maneno yenu yajae neema. Kanisani yajae neema, mtaani yajae neema. Kanisani yakolee munyu, mtaani yakolee munyu. Kanisani yawe na ladha, mtaani yawe na ladha. Maneno. Kwa lazima tufanye uchaguzi, kwa sababu ndani ya maneno kuna nguvu ya ajabu sana ya kuzalisha. Kuna kiwanda, kuna mtambo wa kuzalisha baraka au laana, mauti au uzima. Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hii tujifunze hata tunapokuwa kwenye madhabahu, tunasema nini madhabahuni? Kwa habari ya kanisa. Kwa sababu kwenye maneno iko baraka au laana. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Unasema nini kwa habari ya huduma? Kwa sababu ndani ya maneno kuna laana au baraka, kuna uzima au mauti. Kwa ni vizuri kuchagua maneno ya kusema hata kwa ajili ya huduma. Ni vizuri kuchagua maneno ya kusema hata kwa ajili ya mtu mwingine. Maneno yetu yakolee neema, yajae neema, yajae munyu ndani ya kanisa na nje ya kanisa, mtaani na kanisani. Haleluya. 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 Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo jambo la kwanza katika maisha yako, ujifunze kuwa makini na kuchagua maneno unayosema mbele za watu. Uwe makini na kuchagua maneno unayojisemea wewe mwenyewe. Haleluya. Oh, mie ni wa hivi hivi tu, maisha yangu ni ya hivi hivi tu. Maana yake umeshajiachilia laana ya hivi hivi tu. Kwa hata watu wakiombea kiasi gani, hata watu wakifundisha kiasi gani, lakini nishasemaga mimi ni wa hivi hivi tu, mimi ni wa kiwango hiki hiki tu. Manake tayari hapo hata ukifanyiwa nini, hata ukifundishwa vipi, labda ufundishwe kutoka hapo kwenye mimi ni wa hivi hivi tu. Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo sauti inaweza ikawa inatoka ndani mwako. Wewe, mimi basi ndo maisha yangu haya. Mimi ndo maisha. Yaani kwa sauti ya ndani. Mimi ndo maisha yangu haya. Basi nangojea siku zangu ziishe, mimi niende kwa Baba mbinguni. Ndo maisha yangu. Mungu ndio kanipangia maisha haya haya. Ndio alishapangiwa mimi maisha haya haya. Amen. Mungu anapangia watu maisha ya umaskini. Maskini wapo, lakini Mungu hawapangii kuwa maskini. Amen. Maskini wapo, lakini Mungu hajapangia kuwa maskini. Kwa nini? Biblia inasema kwenye kitabu cha Kumbukumbu sura ya 8, Mungu ndiye anatupa nguvu za kupata nini? Tajiri. Kwa Mungu hajapanga mtu awe maskini. Umekasirika? Haleluya. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hapa ndani hakuna masikini. Haleluya. Humu ndani hakuna masikini kwa jina la Yesu. Humu ndani wako waliofanikiwa, huku ndani wako walioinuliwa, huku ndani wako watu wenye kwenda mbele, maisha matawi ya juu wako humu ndani. Wewe subiri tu utaona. Jifunze. Amen. Halafu tembee katika hilo neno unalojifunza. Chagua maneno ya kujisemea. Usijisemee maneno ya kwamba mimi ni wa hivi hivi tu. Ukibadilisha hayo maneno utaona tofauti ya maisha yanaanza kuja. Ukianza kujitamkia maneno kama Mungu anavyokuona, utaanza kuona badiliko la maisha yako. Kwa sababu katika maneno yako kuna kiwanda cha kuzalisha uzima hata kwa ajili yako, lakini pia hata wewe mwenyewe kuzalisha mauti pia kwa ajili yako, laana kwa ajili yako na baraka kwa ajili yako wewe mwenyewe, kwa sababu iko sauti ya ndani ya kujisemea ambayo unaweza kujisemea mwenyewe. Wewe hujawahi kusoma kwenye kitabu cha Isaya sura ya 52? Biblia inasema, e binti Sayuni, jifungulie vifungo vyako mwenyewe. Nenda kasome Isaya 52. Maanake kumbe kama unajifungulia vifungo mwenyewe, kumbe unaweza kujifunga wewe mwenyewe. Simple. Amen.
Bwana asifiwe. Na mwenyewe unajifungaje? Unajifunga mwenyewe kwa maneno unayojisemea mwenyewe. Au mjawahi kusoma Isaya 52? Acha nikuonyeshe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Isaya 52 mstari wa pili. Isaya 52 mstari wa pili, Biblia inasema excuse me. Anasema jikung'ute mavumbi uondoke, uketi e Yerusalemu. Jifungulie vifungo vya shingo yako, e binti Sayuni uliyefungwa. Naona? Jifungulie vifungo vya shingo yako, ewe binti uliyefungwa. Sasa kama ninaweza kujifungulia, manake ninaweza nikajifunga. Na namna ya kujifunga ni ile Mithali 6:2, umetegwa kwa maneno ya kinywa chako, umekamatwa kwa maneno ya kinywa chako. Ninaweza nikajifunga mwenyewe kwa maneno yangu. Hiyo ni njia moja ya kujifunga. Amen. Kwa maneno. Ndio maana inabidi uwe makini sana katika maneno unayojitamkia. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tuko pamoja eh? Haya, twende jambo la pili la kuwa nalo makini katika maisha. Jambo la pili kuhusu uchaguzi. Amen. La kwanza ndio tumesema uchaguzi kuhusu maneno unayosema. Uwe makini sana. Amen. Katika kufanya uchaguzi kwenye maisha yako. Lakini jambo la pili ni uchaguzi kuhusu mawazo unayoyafikiri. Mawazo ya kuyafikiri, ya kuyatafakari. Haleluya. Ni kuhusu mawazo. Chagua mawazo ya kuyafikiri au kuyatafakari. Uwe makini pale kwenye mawazo unayochagua kuyatafakari ama kuyafikiri mawazo. Tuko pamoja? Amen. Amen. Mawazo. Haleluya. Mawazo. Sasa tunaposema kuhusu mawazo, tunapozungumza kuhusu mawazo, kwanza tutambue kwamba huwezi kuzuia mawazo. Amen. Cha kwanza cha kuelewa ya kwamba hatuwezi kuzuia nini? Mawazo. Amen. Yaani kama mtu hawazi kitu, maana yake mtu amekufa. Amen. Lakini kama mtu yuko hai, huwezi kuzuia mawazo. Mawazo huwa yanaingia na kutoka kwenye moyo wa mtu. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Kwenye akili ya mwanadamu yako mawazo mengi yanayoingia na kupita, yanayoingia na kutoka. Mawazo, huwezi kuzuia mawazo. Ila issue ni kwamba kati ya mawazo mengi yanayoingia kwenye akili yako, unaamua kutafakari wazo gani? Unaamua kulifikiri wazo gani? Na ndio maana ni vizuri kuchagua kuwa makini na mawazo ya kuyafikiria, mawazo ya kuyatafakari. Haleluya. Unachagua kufikiri ama kutafakari wazo lipi? Kwa sababu mawazo mengi yanaingia na kutoka kwenye akili yako. Vitu vingi vinaingia, mawazo mengi yanaingia na kutoka. Sasa je, unaamua kulitafakari wazo gani? Unaamua kulifikiri wazo gani? Hapo ndipo kwenye uchaguzi wa kuchagua mawazo ya kutafakari. Amen.